Nitumia mama yangu mzazi, hiyo hata ikuhusu Tina. Hiyo namtumia. Kwa hivyo
Well, I beg to differ, Munai. I beg to differ.
you beg to differ what?
I really do. I do.
My business with my mother does not concern you anyhow.
Because
Excuse me. Hapo sitakuuliza Tina. Hiyo pesa kama natumia mama yangu pesa hiyo namtumia hiyo. Wewe kama uko na shida nyingine ulikuwa nayo na mimi na pesa hiyo tuongee, lakini yes, lakini mambo ati tumia mama yangu pesa lazima yani nikwambie kila kitu ilikuwa 10,000 sijui 250 ya nini yote.
Wewe pia utumie mama yako pesa ukitaka. Yes. Well, I don't know. Hebu tupe maoni yako 22106 ama kwenye Twitter at Radio Citizen FM. Tupigie simu kwa 0722200730 ama 0733330015. Katika majadiliano alipata kugundua kuwa mume alimwambia kwamba alitumia mama 15,000 shillings. Kufumba na kufumbua aligundua kwamba alitumia mama 100,000 shillings. Sasa hapo ndo mgogoro umeanzia pale.
Tina, ukiona mtu anaficha
Shida na mvutano umeanzia pale. Ugomvi na wote umeanzia pale, ndugu yangu. What would you say?
ukiona mtu anaficha hivyo Tina, labda ashaiona, ashajua tabia yake. Kuna wale Tina unaambia mtu unataka kutumia madha yako 20,000.
Yes.
Anaanza nakwambia ataongea naye mpaka utatumia madha yako hata 5,000 ama 10.
Kwa nini aongee na wewe upunguze? Wewe pia una ujinga sana Munai. Kwa nini, why would someone convince you not to send?
Sasa unamtumia mpaka anakuambia unaona yenyewe ni ukweli.
But I think kile ambacho anasema it's a matter of transparency, Munai. The fact that you una hide, Munai, there's a reason, there's a problem.
Anakuambia unamtumia 20 ya nini? Nyumba halipi. Ako na ng'ombe hapo, si ndio?
Aki.
Kuku ako naye hapo. Yeye tu ni mafuta ananunua, mafuta na chumvi na hata kwanza angalia hata hatumiangi sukari. Mpaka unaona enyewe hata 20 ni ya nini?
Hey, unaona yenyewe 20 ni una waste chapa.
Acha imtumie nane. But
Hey, hii dunia.
Maziwa ako nayo pale hanunui.
Yeah.
Mboga anachuna pale vile vile mko na mboga mingi pale kwenyu.
Pesa zitamsumbua.
Mafuta mnapikanga na ya ng'ombe, si ndio? Hata mnunui.
Nyama pia daktari alimwambia sikule nyama.
Sukari tu na chumvi na mafuta ya kujipaka.
Unatuma 100K.
Eh?
We, hebu tuzungumze kwa chana sikiza tena katika.
Mtumie 10.